Vitengo vya usalama vimefika kutathmini hali ya baada ya mashambulizi ya usiku katika kijiji cha Mbugani. Haya ndiyo matokeo ya uhalifu huo. Watoto na wanawake wamejawa na hofu. Beatrice Nasiai anakumbuka vyema kilichojiri, kumbukumbu ambayo imemtia kiwewe. Naye Duncan anaeleza jinsi alivyosalia kutazama makao yao yakichomwa.
Kuja tukasikia wamelipua gas kila kitu na madirisha walikuwa already wamezivunja. Na sasa pasa tulikuwa tumepata mtoto mmoja, kuja kumpata almost saa 9 hapo hivyo ikielekea.
Walikuwa na marungu, mkuki, mavisu, wakaanza kuingia boma, wakaanza kuchoma pikipiki, wakapiga mafilasi yote, wakaiba mavitu, maharagwe waliiba, wakaiba, wakatoa mattress, magas, wakachoma, wengine wakabeba. Mpaka leo, mpaka saa hii mtoto hata akilala usiku, hata halali, analala kama anaota, anaamuka hivi, anakalishwa.
Katika kijiji kingine kwa jina Kambi Muhindi, vioo vilivyoharibiwa ni ishara ya uharibifu uliotokea kufuatia mashambulizi yaliyofanywa. Mary Nyambura, ajuza wa miaka 75, alisalia kulia kwa uchungu huku zaidi ya watu 20 wakifanya uharibifu bila ya huruma.
Sasa wakati mimi niliwauliza, kwa nini watoto yangu mnafanya hivyo na mnaniona tu? Si hata kama mmekosoa mngeniambia, mniambie tu niseme ni sorry. Nikapigwa makofi, nikarushwa hapa na nikaangushwa hapa nje. Ile makosa sana walifanya, ile niliona walikuwa nataka kuua tu, na wananiuliza ako wapi ile kijana yako naitwa Tobigo.
Mshale huu ulikuwa umtoe uhai Mariam Esho.
Wakati niliona ananifuata ndio nikaanza nikashika watoto tukakimbia na wao. Tulipofika pale watoto nikasimama, watoto wakanishika hivi, akaona sikimbii. Kujaribu kurusha hii mshale ikanipita hivi ikakuja mbele. Nikaona sasa ni kubaya kabisa kama natumia hii mshale na hii mshale ni ya sumu. Nikachomoa mshale nikaanza kukimbiza watoto.
Anza kusikia watu wanapiga nduru kutoka kwa gate. Walikuwa watu wamesanyana hapo karibu watu kadhaa hivi. Wakaingia hapo, walikuwa wanarusha marungu na mishale. Na mimi ile nilikuwa hapo niliweza kuona kiongozi wao mwenye alikuwa ameongoza, mimi namjua kabisa, na huyo hata nasahau ile kitu inaniumiza roho kabisa.
Zipora Nalangu ametamaushwa na jinsi vijana anaowajua, watu aliowaona kama majirani na marafiki kwa miaka mingi, walimgeukia na kumfanyia ukatili, kisa ni umiliki wa kipande cha ardhi. Sasa anakadiria hasara kubwa.
Hakuna kuku, kuku 200, mabata karibu 100. Kondoo zangu, mzee alikuja juzi na akahesabu akakuta kumbe tulikuwa tunasema ni kondoo 8, ilikuwa ni kondoo 10 na ni zile kubwa kubwa walibeba. Tena kuharibu sana, hata wanawachilia ng'ombe ikule maharagwe iko pale eka 2. Na nimeshangaa sana kusikia ni watoto ambao nimelea mimi mwenyewe. Ni watoto ambao wamezaliwa mkononi mwangu, wametahiri kwa mikono yangu. Ni watoto ambao napea kibarua, ni watoto shida ikiingia kwao mimi ndio mmoja wa kwenda huko.
Shamba la ekari 8,000 la Oljorai limekumbwa na mzozo kwa muda sasa. Skola Kupele, ambaye pia ni mwathiriwa wa kuchomewa makao, anasema kuna haja ya serikali kuimarisha uwezo wa maafisa wa polisi katika eneo hili.
Kitu amenistua sana, kitendo ambayo marafiki yetu naua na kuja kuharibia watoto na watoto ana kama mimi iko na makosa bwani anitafute huko badala uwe watoto.
Wakazi wanasema hali ya wasiwasi inayoshuhudiwa katika eneo hili ni ya kutamausha. Huku uchaguzi wa mwaka wa 2027 ukikaribia, waathiriwa wanataka suluhu ya haraka ya mzozo wa kijamii kupitia mazungumzo ili kuepuka maafa.
Hao watu wote wenye wamefanya hiyo attacks, sasa ni high time tuone kama watachukuliwa hatua. Wasipochukuliwa hatua, tunajua wenyewe hapa hatuna. Isipochukuliwa manani, itakuja kuleta maafa makubwa sana na itakuja italeta mambo mingi. So kitu mimi nataka kusema ni wa intervene mapema, wa settle hii nini kabla ikuwe kubwa.
Kuumizwa kwa wamama si kitu rahisi. Tulikimbia usiku mpaka mimi mwenyewe naumwa na umbwa kwa mguu. Hata kama jambo kutatokea kama clashes ama kupigana, ningeomba tu mambo kama hiyo serikali waangalie na waichunguze na waisimamishe kitu kama hiyo.
Mumbi wa Mbugo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.